Tanzania Bara Kilimanjaro Stars pamoja na Kenya katika kundi B ndio zimekata tiketi ya kucheza nusu fainali ya CECAFA 2019 inayofanyika hapa jijini Kampala nchini Uganda, wakati kundi hilo likiwakusanya Zanzibar pamoja na Sudan ambao wao wameshindwa kuendelea na mashindano baada ya mchezo wa kwanza kumalizika, Zanzibar pamoja na Kenya ambayo Zanzibar ilipoteza kwa bao 1-0. Haya ndio aliongea mwalimu wa Zanzibar Heroes Hemed Suleiman Morocco pamoja na kocha mwenzie wa Kenya.
Hata tulipokuwa tunaanza kucheza, mimi naona tuna progress kulinganisha mechi ya kwanza na leo mechi ya tatu, lakini kubwa ambalo linatuhukumu wachezaji wa Zanzibar ni ile tukishakumaliza mashindano haya, maanake hatukutani tena mpaka mashindano yanayokuja. Timu aina gani?
Mbaya walikuwa wamepata point moja kwa mechi mbili zilizopita, kwa hivyo tulijua watakuja kutu attack, na sisi kwa vile tulikuwa tusha qualify tulijua tutakaa nyuma na tujaribu kutumia nafasi zile watawacha pale nyuma. Ukimsikia mwalimu amesema tulikuwa tunatumia long balls, hiyo ilikuwa ni strategy kwa sababu tulijua watakuja kisha wataacha nafasi.
Na baadaye ukapata mchezo wa Tanzania na Sudan ambao mchezo uliisha kwa suluhu. Baadaye tukapata nafasi ya kuonana na kuongea na kocha mkuu wa Tanzania Kilimanjaro Stars Juma Mgunda, na haya ndio aliongea baada ya kumalizika kwa mchezo.
Kwenye group stage ina aina yake ya kucheza na kwenye knockout kuna aina yake ya kucheza. Kwa sasa hivi tunakwenda kwenye knockout. Kwa hata game plan yetu itatokana na jinsi ya mechi ambazo tunacheza. Tunaenda kucheza kwenye mchezo wa kutoana. Kwa hiyo jinsi gani ya kucheza mchezo wa kutoana, tunaenda kutengeneza program hiyo kujua tunachezaje kwenye mchezo huu. Ila tunajua tumecheza na timu nzuri Sudani, vijana wadogo, watu wa ushindani mzuri.
Tanzania Bara ambayo ni Kilimanjaro Stars itakutana na Uganda ambao ni waandaaji wa michuano hii katika nusu fainali ya kwanza itakayochezwa siku ya Jumanne. Mimi naitwa Jacob Mbuya na moja kwa moja na ripoti michuano hii kutokea Kampala nchini Uganda.